Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mzee Samatta, unasemaje bwana? Jana umemwona kijana.
Nimemwona kijana jana anafanya vitu vyake
Kijana amekupa raha. Nasikia lile bao limekufanya wewe utoe chozi, bao lile la kichwa la Mbwana lile.
kabisa kabisa, maana ananikumbusha nilivyokuwa nafanya mimi au rafiki yangu Kitwana Manara.
Property.
Amenikumbusha kweli kijana. Nilifurahi sana.
Wewe wakati unamfundisha Mbwana ulikuwa unamfundisha magoli ya kichwa, maana sasa hivi ametokea kufunga sana magoli ya kichwa, unajua Mbwana.
Yule jini, unajua jini kaiga katika jini ya mpira wangu, maana mimi nilikuwa nafunga vyote vyote mpaka Selebi yule kocha wa kwanza kuja mzungu, mimi alinichagua mimi mchezaji bora wa Tanganyika kwa sababu nilikuwa nautumia mwili wangu wote kucheza mpira, vichwa nini, kila kitu.
Ndio. Wewe. Ndio.
Katika mechi zako ulizocheza mpira, kuna timu yote ulicheza nje international team?
Wakati huo ilikuwa hamna, wakati huo ilikuwa hamna.
Ilikuwa hamna.
Mimi ningekuwa wa kwanza kucheza nje ya nchi kama kungekuwepo wakati ule, kwa sababu nilikuwa mchezaji bora wa Tanganyika.
Kucheza bwana.
Unakumbuka kiwanja gani ulikuwa unacheza, uwanja wa Karume au uwanja sasa
Bwana.
Karume.
hivi? Ulikuwa unacheza Karume?
Hakulikuwa viwanja vyote, hakuna pale, Karume tu.
Ulikuwa Karume, eh?
Uwanja mkubwa Karume, vingine vyote vilikuwa vidogo vidogo. Unaona,
Na ilikuwa ni kiingilio cha pesa au ilikuwa ni bure kipindi kile?
Utaingilia kwa hela of course.
Pele Pele huyo bwana.
Sababu wanaandaa unaingia kwa hela, lakini ile zenyewe hazikuwa nyingi, shilingi
Hazikuwa nyingi.
Katika mechi yako moja ambayo ni kubwa sana ambayo unaifikiria, ambayo mgeni wa heshima alikuwa katika mechi, alikuwa ni nani katika viongozi wa zamani kabisa unakumbuka wewe enzi hiyo?
mia. Nini Gossage Cup mwaka 64 alikuwa marehemu mzee Abedi Amani Karume.
Ehe. Ndio.
Tena kitabu ninacho hapa, line hapo, picha zangu watoto wanapoteza nyingi, lakini ile line hapo iliyoko hapa ndani nimemwonyesha huyu kwamba tume line hapo anatukagua mzee Abedi Amani Karume 1964.
Karume. Mzee Karume alikuwa mtu wa mpira naye.
Sana mpaka uwanja ule Karume Musoma huko Karume.
Ndio.
Karume alikuwa anapenda sana mpira.
Karume ndio. Ndio. Basi sawa mzee Samatta, sisi tunakutakia kila la heri.
Alikuwa anapenda sana mpira.
Naona sasa hivi tufurahie tu matunda tu.
Sana Mungu yupo.
Tufurahie matunda.
Na bado
Kijana ametupa raha, tuendelee kufurahia matunda yake.
na bado ana miaka 8 ya kucheza mpira hapa.
Hapa Ulaya na hapa England.
8 years hapa Ulaya, hapa England. Bado ana miaka 8 kwa sababu
Sawa sawa.
Bwana
kacheza 7, 7 8. Sasa 8 mingine anachezea hapa.
Hapa.
Sasa tunaona ana danda danda sasa. Man U, Arsenal labda,
Ah, wewe bwana.
Lazima mchukue hao.
Liverpool.
Bwana Pele, wewe Pele.
Lazima mchukue. Lazima mchukue, lazima mchukue hao.
Yeah.
Asante sana bwana.
Bwana sawa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.